Hello East Africa, mambo vipi? Ni weekend nyingine tena ndani ya The Weekend Hot Show hosted by jimmyboe. Leo katika Pita Pita ndani ya chuo kikuu cha KCMC tumeweza kukutana na upcoming artist. Tuweza kupatia nafasi fulani hivi aweze kujitambulisha mwenyewe na kuweza kujua kwamba anafanya nini katika swala zima la muziki. Lakini kipindi hiki kimedhaminiwa na BBA Camera Stores. So ukitaka kujipatia kamera, mic na taa za kila aina, wa follow katika page yao ya Instagram kule, namba za simu ziko pale au namba ya simu iko pale, wapigie, wajulishe wapi ulipo uweze kufikishiwa kifaa hicho unachokitaji on time. Ni vitu ambavyo vipo quality kinoma, vitu vyenye ubora kinoma. So kuza kipaji chako, tambua kipaji chako kupitia BBA Online TV. Naomba niweze kuongea na upcoming artist kidogo kuweza kumpatia nafasi ya kuweza kujitambulisha mwenyewe ili tuweze kumjua ni nani katika swala zima la muziki. Oh, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Unajisikiaje mpaka sasa hivi hapo ulipo?
I feel good.
Hatuzimi wala hatupoi.
Akipoe.
Hii ndio channel yetu mwanangu.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Joakim toka Uptown Rock City. Ehe, anawakilisha hip hop.
Unapiga na fulani ya muziki inaitwa hip hop.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ushafanya ngoma ngapi yani wewe kama wewe?
Mpaka sasa nimetoa ngoma tatu. Ya kwanza Hustle Non-Stop, ya pili Cheza Cheza, ya tatu Konki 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 Master.
Konki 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 Master. Yeah, naona ni idea fulani ambayo ni amazing kidogo. Na hizo ngoma umezifanyia wapi? Yani umefanyia sehemu moja au ni sehemu tofauti tofauti?
Na ni same tofauti tofauti cause ya kwanza nimepigia kwanza kama kwa producer anaitwa Ghost Kifaa, ya pili nimepigia Dizm kwa producer anaitwa D Shaba nikimshirikisha Nchama the Best. Ya tatu nimefanyia Moshi, it was a solo track, ilikuwa ni kama vile freestyle hivi but imeenda viral, nimefanya kwa producer anaitwa Gaspar. Yeah.
Gaspar. Watu wengi sana wanaoingia katika swala zima la muziki wanalalamika wakisema kwamba kuna challenge nyingi sana. Sasa sijajua wewe umejiandaa vipi kuweza kukabiliana na challenge hizo katika swala zima la muziki?
Of course, challenge ni nyingi sana, ukosefu wa promoters, producers, ukosefu wa sponsors wa kuweza kunipa capital kufanya kazi yangu na vitu kama hivyo, lakini in the words of the late Nipsey Hussle alisema ya kwamba hustle ukitumia kile ulicho nacho, usihustle kwa kutumia kile ambacho huna uwezo wa kuwa nacho, umeona? So for the meantime natumia hiki nilicho nacho. I'm making videos through my phone, yeah, na posting via YouTube, posting Instagram, nikipromote kazi zangu, nikipromote jina langu na brand yangu in general.
Yeah. Hapa karibuni hapa Moshi kulikuwa na Wasafi Festival. Vipi hiyo nafasi ulitumiaje wewe kama the upcoming artist katika swala zima la music?
Kama the upcoming artist nilimuescort my brother Duma, alikuwa ana perform kwenye Wasafi Festival cause I did not take part kwenye Wasafi Festival kwa sababu mwimbo wangu bado ulikuwa haujatoka na nilikuwa nataka ni upremiere Wasafi Festival, so ikitokea tena chance mkoa mwingine I'll show up at Wasafi Festival for sure.
Ungekuwa wewe ndio Duma kwa nafasi ile, ungefanya kitu gani zaidi tofauti na Duma alichokifanya pale?
Duma alifanya kitu amazing, alifanya kitu amazing sana, ali show up, aka show out, confidence yake ilikuwa ni off the top, so I commend him hapo. Afu of course ninge give it all my best, umeona, ninge give it all my best kama alichofanya kakaangu, of course.
Ukiangalia wasanii wengi waliopo Wasafi kama Lava Lava, Harmonize, Rayvanny and Mbosso, si ndio hivyo eh? Wale and Diamond ambaye ni kama kaka yao pale, si ndio hivyo? Wale wote wana management ambao wanasimamia wote na Salam, si ndio hivyo? Wewe kama wewe mpaka sasa hivi una management au unajisimamia wewe kama wewe?
Hapana, na hiyo kitu imekuwa challenge sana kwa sababu mimi peke yangu ni independent artist. Kazi zangu nazifanya mimi mwenyewe, nazipromote mimi mwenyewe, show najitafutia mimi mwenyewe. And sometimes inakuwa challenge mpaka I wish ya kwamba someone recognizes my potential, someone recognizes my talent, ajitokeze, anipe management and nipate sponsorship, kwa sababu I think nikipata such kind of support behind me tafika mbali sana with my work.
Yeah, ni status yako ulionayo wewe mpaka sasa hivi ni ipi? Ni just like musician au kuna status nyingine ambayo unaifanya mpaka sasa hivi?
My main status sasa hivi is simply a musician and I'm trying to expand my brand kupitia vitu vya mbalimbali kama vile pharmacy, kwa sababu at KCMC nasoma pharmacy, niko mwaka wa pili and najaribu kufanya kuinvest ndani ya biashara and najaribu kufanya JK Tanzania iwe brand ambayo itakayohusika na masuala ya mental health pia, kwa sababu ni masuala ambayo yamefumbiwa macho sana katika nchi yetu ya Tanzania, umeona, na ni masuala ambayo yana affect watu wengi sana. So nikipata platform, nikipata audience ta vote watu wa support na kufuatilia haya masuala ili tuweze kualleviate haya matatizo.
Hivi unahisi ka mziki na pharmacy ni vitu vilivyoendana au unahisi hiyo siku upo dukani unagawa dawa afu anakuja mtu anasema huyu si msanii, unahisi atakuamini kweli?
Na wezi, lakini ukiangalia msanii kama Bonta, he's a doctor lakini bado ni msanii, umeona. Lakini kupitia sanaa unakuza jina, katika kukuza jina it means ya kwamba a large audience wanajua, na biashara siku zote iko based on majina, umeona. So nikipata jina, I really think ya kwamba hata business zangu zote zitaenda vizuri, ikiangalia in likes of Nandy, likes ya Diamond Platnumz na Ali Kiba, Mo Fire, vitu kama hivyo.
Fan base yako ya mziki unaisemeaje mpaka sasa hivi?
My fan base ina increase rapidly kwa sababu I started out nikiwa na mshabiki mmoja ambaye alikuwa ni kaka yangu tu, and that's crazy. Lakini sasa hivi watu 10 ambao nimewapata tena sasa hivi wameturn into watu 100, na watu 100 wanazidi kuongezeka hivyo hivyo, na hatimaye I think wanaweza kafika hata millions someday, na I believe.
Ni mtu gani amekuinspire wewe mpaka kwanza kuingia katika swala zima la music?
Aliyeni inspire kabisa ni msanii mmoja wa Marekani anaitwa The Weeknd. This guy ana mziki fulani ambao unakugusa mpaka rohoni, you feel like kama vile anakuongelea hivi katika mziki wake. He's very amazing. Namsikiliza kila siku ya Mungu.
Utajisikiaje kama ikitokea mtu anakuambia kwamba kazi ya muziki huwezi, bora uendelee kusoma pharmacy?
Atakuwa amepoteza muda wake, kwa sababu this is my passion. Haya ndo maisha niliyochagua. I signed up for this, kufa na kupona, and I'll never give up on music.
Na ikitokea labda wazazi wako wamekwambia achana mambo ya muziki na endelea na masomo?
Oh, shasema, lakini mpaka sasa hivi bado tunaendelea, tunalisukuma gurudumu la maisha. Mwisho wa siku kama mafanikio yakitokea, they'll be thanking me na najua watakuwa grateful kwa choice niliyofanya mpaka sasa hivi.
Eh bana, The Weekend Hot Show sponsored by BBA Camera Stores. So ukihitaji kujipatia kamera, mic, taa za kila aina, ni vitu ambavyo ni vina ubora sana. Wacheki wao katika page yao Instagram kule, namba za simu ziko pale. Jaribu kuwapigia, wajulishe wapi ulipo, kama una shida na kamera watakufikishia mziki wako kwa mahali husika na on time kama kawaida. Yo bro Joakim, mpaka sasa hivi umejipanga vipi katika swala zima la kushuti video, labda wewe kama wewe au una video tayari mpaka sasa hivi?
Yeah. No, video nilizonazo sasa hivi nimezitengeneza mimi mwenyewe kama mimi. Nimezitengeneza via my phone, nimeziupload YouTube na watu wameziangalia angalia, kuna ambao wamecomment na vitu kama hivyo, lakini kuna plan ya kushoot video very soon. Nimeongea na Zawadi Gotola Dancers walio da. These guys wanafanya vizuri sana katika game ya dancing, umeona, and they are coming up very very quickly. Kama hujacheki video yao ya Davido aliyomshirikisha na Chris Brown, wamecheza vizuri sana in that song, so very soon tutatoa kitu kikali.
Unatupromise nini sisi mashabiki zako au watazamaji kwamba ukipewa nafasi ya kumchagua Vixen ambaye uweze kumtumia katika video yako utamchagua nani?
Man, I might have to go with Miss Tanzania. Woohoo. Yule Miss ni hatari.
Tutakuamini vipi kama unajua kuimba?
We just have to wait and see. Anyway, ngoja niwape freestyle kidogo. Inaona.
Bas, naomba unipatie freestyle kuhusiana na huyo Miss au Vixen ambaye unaweza kumtumia katika video yako.
Okay. Let me see. My baby boo, nitakuvika pete nikupe penzi milele. You're running through my mind like 24/7. You blowing up my head kama 9/11. Japo penzi lako la ni asili kiafya, jua smile yako inaweza tibu kansa.
Te quiero señorita, mapenzi vita, moyo wangu ushauteka nani, shasalenda kwa mahaba ya kitanga. Napenda sana pigo zetu za chumbani, sex in the kitchen, tujikute kitandani, we do it all night, tushtue majirani, maybe in the morning breakfast kitandani, you can chop my money, jiandae twende shopping. Black beauty ndani ya white dress, kwa red carpet.
Bana, huyo ndo Joakim mwenyewe, the upcoming artist. Nadhani mnamwangalia na mnamsikia kama kawaida. Yo Joakim, mpaka sasa hivi labda una plan ya kufanya collab na msanii yoyote yule katika swala zima la music yao inakuwaje?
Yeah. Yeah, na plan. I'm in tune. Nimelink up na mzee Max TZ. Max TZ is a great artist. Tulikutana kwenye show Lyricist Lounge hapa Moshi. We have a lot in common and I wish tukafanya naye kitu kitakuwa ni classic sana.
Vipi kama ikitokea kijana ambaye ipo level moja naye akimziki anakwambia bana, naomba unishauri na mimi nitaji niimbe kama wewe, unaweza kumshauri nini?
Ushauri nitakaomwambia ni ajitahidi kuwa original. Stay true to yourself. Fanya kile kitu ambacho moyo wako kinapenda. Unajua, fanya kitu kinacho kuinspire, usijaribu kufuata trend.
Yo Joakim, ukiangalia wasanii walio wengi sana anaanza kama the upcoming artist au underground fan hivi, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini afikia stage anapokuja kuwa ni superstar au ni mtu ambaye anafahamika sana hapa Tanzania katika swala la music, mahusiano yake sana yanakuwa yanateteleka, mahusiano yanakuwa yani hakai sehemu moja au yanakuwa hayana ile stability yoyote ile. Kwa mfano ukimwangalia Diamond Platnumz, alianza na kina Wema, kina Jack Wolper, akaja kina Zari the Boss Lady.
Yeah.
Sasa sijui kwa upande wako hilo unalisemeaje wewe kama wewe?
Unaweza ukajikuta uko kwenye situation na manzi, lakini at the end of the day anakuja na prove ya kwamba anakupendea kitu kingine au ana nia mbaya na wewe, umeona? Sasa hiyo kitu ni huge turn off kwangu, na mwisho wa siku inaniwia vigumu kupata mwenza katika hili swala la relationship na vitu kama hicho.
Unataka kutuambia wewe mpaka sasa hivi ni single?
Kitu kama hicho.
You are not sure?
I'm not sure.
Eh bana, ulisema pale mwanzo kwamba una ngoma kama nne mpaka sasa ushazifanya, si ndio hivyo? Ni vizuri zaidi labda kutupatia kapela fulani hivi kuhusiana na ngoma yako moja unayokubali mwenyewe, unahisi kama inaweza kukonga nyoyo za watu wengi sana katika swala zima la music hapo hivi.
Hii niko rappers wa TZ, hawaniwezi nigga, I'm running the game. Hii niko Watanga wale madanga wapenda money and fame. Do what I do 'cause I have to, nigga, I got to. They go remember my name. KMK to the haters, kazi kuchonga nigga, I don't give a damn. That's all I got, man.
Yeah, umetupatia kapela fulani lakini hatujajua ni aina gani ya nyimbo. Yo, ndio umetupatia kapela lakini hujataja ni aina gani ya nyimbo yako katika nyimbo zote unazozifanya pale. Ni inaitwaje? Yani jina la nyimbo yako inaitwaje?
That's trap music. Imekuwa inspired by rock and roll kwa sababu mimi ni msikilizaji wa rock and roll, Kurt Cobain na vitu kama hivyo. But simply iko trap music, Migos, vitu kama hivyo, big inspirations.
Nimeulizia jina la nyimbo yako ambayo umetupatia kapela kidogo.
Okay. Naitwa Konki Freestyle.
Konki Freestyle. Ikatokea labda hapa kuna biti la Konki Freestyle na hapa pembeni kuna Silvia. Vipi, uelekeo wa pepo wako utaelekea wapi?
Damn. That's a difficult one. Ila in this case, man, Saipa inabidi anisamee for real yani. It's kind of crazy lakini I would have to go with Sylvia.
Eh bana, uko umetoka chuo, ulivyokuwa umetoka chuo una njaa kinoma, ukafika ukachukua unga ukaenda mashineni kusaga, lakini on the time ukakuta mashine imezima imeharibika na una ubao kinoma, utafanyaje?
Ndalala.
Unahisi unga unasagwa?
Ah, no way, no way. You know.
Ndio bwana Joakim. Hapa tunatazama na watu wengi sana, lakini kuna social networks tofauti ambazo unazitumia wewe. So kuna mtu anaweza kuwa amependa kazi yako au kuna msanii anaweza kuwa anahitaji kufanya kazi na wewe, ni vizuri zaidi kuweza kuwapatia kwamba katika social networks kule unatumia majina gani au unatumia nambari zipi za simu wewe mwenyewe kama wewe, ili tuweze kuwa ni very close na wewe katika swala zima la music, ili uweze kusupport kazi zako hapo hivi. So mic yako hii hapo uweze kupatia social networks zote ambazo kutumia mwenyewe.
Social networks. You can find me on Instagram at JoakimTZ. You can find me on Twitter at JoakimTZ. You can find me on Facebook at JoakimTZ. You can also find me on Gmail at Jibril Gregory, GBRL gregory@gmail.com kwa ajili ya promotions, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya vitu kama hivyo, you know what I'm saying? And that's it.
Your phone number?
My phone number, ooh, that's confidential. Unajua inaweza ikaleta tafaruku kimtindo. Yeah.
Yeah, it was a exclusive interview na Jimmy Boy. Usisahau kuangalia sponsor wetu wa BBA Camera Source. Ukihitaji kujipatia kamera, mic, taa za kila aina, kuhusiana na swala zima la kushuti, watembee katika page ya Instagram kule, namba za simu ziko pale, wapigie simu, wajulishe wapi ulipo ili uweze kupatia kamera, au kama ni tambo umeweza kuiagiza pale, itakufikia on time. Kuza kipaji chako, tambua kipaji chako kupitia channel yetu hii ya BBA Online TV. But mind you, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment kupitia channel yetu hii.